Naam, uhali gani mtazamaji wa Ngosha TV? Leo katika habari kuu, jicho letu na kupeleka kule nchini Afrika Kusini. Afrika Kusini ya mwomboleza shujaa aliyepigana dhidi ya ubaguzi wa rangi, huyo ni Desmond Tutu. Desmond Tutu, Afrika Kusini ya mwomboleza shujaa aliyepinga ubaguzi wa rangi. Afrika Kusini inafanya wiki ya matukio kuadhimisha kifo cha kiongozi aliyepinga ubaguzi wa rangi, Askofu Mkuu Desmond Tutu aliyefariki siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 90. Mipango hiyo ni pamoja na siku mbili za mwili wake kulala mahali maalum ili kutazamwa kabla ya mazishi rasmi ya serikali tarehe 1 Januari huko Cape Town. Risala zimekuwa zikimiminika kutoka kwa viongozi kote ulimwenguni akiwemo Papa Francis na Rais wa Marekani Joe Biden na Malkia wa Uingereza, huyo ni Elizabeth wa Uingereza. Tutu alikuwa mmoja wa watu mashuhuri nchini na nje ya nchi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema katika taarifa yake kwamba Tutu amesaidia kuleta Afrika Kusini iliyokombolewa. Tutu aliyeishi wakati wa Nelson Mandela alitunukiwa tuzo ya Nobel mwaka 1984 kwa mchango wake katika mapambano ya kukomesha mfumo wa ubaguzi wa rangi uliotekelezwa na serikali ya wazungu wachache dhidi ya weusi walio wengi nchini Afrika Kusini kuanzia mnamo mwaka 1948 mpaka mwaka 1991. Kifo cha Tutu kimekuja wiki chache tu baada ya kile cha rais wa mwisho wa enzi ya ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini FW de Klerk aliyefariki akiwa na umri wa miaka 85. Siku ya Jumapili wa Afrika Kusini wa rika na asili mbalimbali walisimama karibu na kanisa kuu la St. George mjini Cape Town kuweka maua na kumuenzi shujaa huyo wa taifa hilo. Umuhimu wake unavuka mipaka ya kuwa Mwangalikana. Mwombolezaji Brent Growth aliliambia shirika la habari kuwa akiangua kilio. Ni hamaki sana asubuhi ya leo niliposikia kwamba alikuwa ameaga dunia. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa kwa ajili yetu, Bwana Goth alisema, akiongeza kwamba alikutana na Tutu mara kadhaa. Viongozi kutoka kote ulimwenguni pia wametoa risala zao. Rais Biden alisema alivunjika moyo kufahamu kuhusu kufariki kwa mtumishi wa kweli wa Mungu na watu, wakiongeza kuwa urithi wa Tutu unavuka mipaka na utaendelea kuwa kwa muda mrefu. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama wakati huo huo alimtaja Tutu kama mshauri, rafiki na dira ya maadili. Katika ujumbe wa rambirambi, Malkia Elizabeth wa Pili alisema alikumbuka kwa furaha mikutano yake na yeye na uchangamfu wake mkubwa na ucheshi. Kuaga dunia kwa Askofu Mkuu Tutu kutahisiwa na watu wa Afrika Kusini na watu wengi kutoka Uingereza, Ireland ya Kaskazini na katika Jumuiya ya Madola ambapo alishikiliwa kwa upendo na heshima kubwa. Vatikani ilisema katika taarifa kwamba Papa Francis alitoa rambirambi za moyoni kwa familia yake na wapendwa wake, akizingatia huduma yake kwa Injili kupitia kukuza usawa wa rangi na upatanisho katika nchi yake asili ya Afrika Kusini. Utakatifu wake unaipongeza roho yake kwa huruma ya upendo ya Mwenyezi Mungu. Wakfu wa Nelson Mandela ulikuwa miongoni mwa waliotoa risala ukisema michango ya Tutu katika mapambano dhidi ya dhuluma ndani na nje ya nchi inalingana tu na kina cha mawazo yake kuhusu kutengeneza mustakabali wa ukombozi kwa jamii za wanadamu. Alikuwa binadamu wa ajabu, mwana fikra na kiongozi mchungaji. Haiwezekani kufikiria safari ndefu na yeye, mateso ya Afrika Kusini kuelekea uhuru na zaidi bila Askofu Mkuu Desmond Tutu, wakati viongozi wengine wa mapambano walikuwa na kulazimishwa waliuawa au kulazimishwa uhamishoni au gerezani. Padri mdogo wa Anglikana mwenye dharau alikuwepo katika kila hatua, akifichua unafiki wa serikali ya ubaguzi wa rangi, akiwafariji wahasiwa wake kushikilia harakati za ukombozi, kuwajibika na kuthubutu serikali za magharibi kufanya zaidi kutenganisha serikali ya watu weupe walio wachache ambao waling'arisha bila shaka na Wanazi. Demokrasia ilipofika, Tutu alitumia mamlaka yake ya kimaadili kusimamia tume ya ukweli na maazimio ambayo ilitaka kufichua uhalifu wa serikali ya wazungu wachache. Baadaye aligeuza mtazamo huo huo mkali juu ya kushindwa serikalini kwa vuguvugu la zamani la ukombozi wa Afrika Kusini ANC. Waafrika Kusini wengi leo watakumbuka ujasiri wa kibinafsi wa Tutu na uwazi wa ghadhabu yake ya maadili, lakini kama vile wale waliomfahamu vyema wametukumbusha mara kwa mara, Tutu alikuwa daima kwa mkazo sauti ya matumaini, na ni matumaini hayo yanayoambatana mara kwa mara na alama ya biashara yake, kucheka na kutetemeka, ambayo inaonekana kuwa na uwezo wa kuunda jinsi ulimwengu ulivyokumbuka na kusherehekea Askofu Mkuu Desmond Tutu. Akijulikana kwa upendo kama The Earth, Tutu alitambulika papo papo akiwa na mavazi yake ya zambarau ya kiasili, hali ya uchangamfu na tabasamu karibu kila mara. Hakuogopa kuonyesha hisia zake hadharani, ikiwa ni pamoja na kucheka na kucheza kwa kukumbuka katika sherehe za ufunguzi wa kombe la dunia kandanda nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 2010. Licha ya umaarufu wake, hata hivyo, hakuwa mtu ambaye alipendwa na wote. Alikosea sana serikali ya African National Congress. Alikosoa sana serikali ya African National Congress ANC katika enzi ya baada ya ubaguzi wa rangi. Wakati fulani alihisi kuwa inawakilisha vibaya Afrika Kusini. Hata alionya mwaka 2011 kwamba angeiombea kuanguka kwa ajili ya kufutwa kwa ziara ya Dalai Lama. Kujibu, kamishna wa polisi wa kitaifa General Bheki Cele alimwambia Tutu kwenda nyumbani na kunyamaza. Yeye si makamu wa Yesu Kristu, alisema. Alitawazwa kama kuhani mwaka 1960. Tutu aliendelea kuhudumu kama askofu wa Lesotho kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1978. Askofu msaidizi wa Johannesburg na mkuu wa parokia huko Soweto. Alikuwa askofu wa Johannesburg mnamo mwaka 1985 na aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza mweusi wa Cape Town mwaka uliofuatia. Alitumia nafasi yake ya hadhi ya juu kuzungumzia ukandamizaji dhidi ya watu weusi nchini mwake, siku zote akisema nia yake ni ya kidini na si ya kisiasa. Baada ya Mandela kuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini mnamo mwaka 1994, Tutu aliteuliwa naye kwenye tume ya ukweli na maridhiano iliyoundwa kuchunguza uhalifu uliofanywa na wazungu na weusi wakati wa enzi ya ubaguzi wa rangi. Pia alisifiwa kwa kubuni neno Rainbow Nation kueleza mchanganyiko wa makabila ya Afrika Kusini baada ya ubaguzi wa rangi, lakini katika miaka yake ya mwisho alieleza masikitiko yake kwamba taifa hilo halijaungana kwa namna ambayo alikuwa na hizo ndoto. Ni taarifa kutoka kule nchini Afrika ya Kusini.
Afrika Kusini, huyo ni Desmond Tutu. Afrika Kusini ya muomboleza shujaa aliyepinga ubaguzi wa rangi. Hivyo Afrika Kusini yaomboleza shujaa aliyepigana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Huyo ni Desmond Tutu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.